Huyo baya ubwela. Huyo baya ubwela huyo. Kwema.
Kwema babu.
Eli.
Eli.
Umeyasikia?
Nawasikia tu.
Yote umeyasikia?
Yote nimeyasikia.
Tuanze na la Fredi.
La kwanza mimi nalotakiwa mimi kuanza nalo. Siku zote mchele haupikwi na chuya. Hata mama anakaa jikoni anachambua ili baba aje ale. Au vipi? Namaanisha kwamba sisi tulishapangua hicho kikosi wanachosema wao. Tunajenga. Na ukitaka kuona mwanachuo anatokea sekondari, atokee chekechea. Umeelewa? Yaani tukizungumzia Yanga na matokeo yao na wachezaji wao ambao wanaona wao ndio wako sahihi. Hicho ni chuo cha mastaa, wanajiita wenyewe mastaa. Ila tambua hata Diamond hakuwa star. Ila aliwakuta
Star kina Chipe.
ila akawa
Kawa juu.
Na nikiongelea mpira zaidi nakuwa sina mengi ya kuongea kulingana, bado mimi narekebisha na fly. Kwanza mzee karudi au vipi? Maana majungu yao kaondoka arudi, yameisha. Imekuja sasa hivi tunairekebisha timu yetu. Kwa hiyo kama ni chuya, chuya nao ni mchele, ila unakuwa hujasagwa vizuri katika mashine. Ndio hao tuliowatoa na kuwapa wao. Ndio hilo jina la ubaya ubwela wanalolisema wao. Tumetoa hizo chuya mawe tumewakabidhi wao, basi nyinyi kaeni na hizi chuya.
Hivi kwa hichi kikosi ambacho nachokiona ni kikosi cha milioni 700.
Hiki hapa. Hiki kikosi kwa bilioni 700.
Bilioni 7.
Yes of course tumechapia kidogo bilioni 7 wanaosema maana sisi wana Simba hatuongelei hela. Maana sisi unashaona tajiri anaongelea hela. Maskini huwa huongelea hela za mwenzake kila muda.
Lazima hesabu.
Maana si yule anayetoa ni bilionea kwanza Tanzania. Bilionea mkubwa. Hapa tukimuongelea dalali wa majumba na bilionea wapi na wapi? Dalali wa majengo.
Nani huyo dalali wa majengo tena?
Wanamjua wana Yanga ambao wanamsafisha. Ndio maana wanawekewa hata matandabui. Kwa sababu ndio dalali wao wa majengo na wao ndio watangaza biashara zake. Lakini tukizungumzia habari mimi nisikujibu kwangu. Tukizungumzia habari ya Simba, naelewa kwamba timu yangu ipo katika uboreshaji, najiboresha taratibu, na misemo yao wala hainitishi kwamba sijui atokee Ayubu, sijui atokee nani aingie nani. Sisi tuna makipa wapo. Mbona mnanisakama na wakanyaga sana wana Yanga nini? Tukiongelea habari ya makipa tunao. Tuna kipa bora mzuri tu, bado yupo na hatujamtambulisha sana. Salimu yupo pale katulia.
Kuna Manula, kuna Ayubu.
Tumetoa namba 1 wangapi sisi? Tumetoa namba 1 kibao na tumewaacha. Au vipi? Wamekuja wachezaji wakali kutoka huko nchi za wenzetu, wamecheza Simba, lakini bado tumefanyeje? Tumewaacha.
Tuje kwenye issue ya Fred na Ateba. Nani ambao unaona alikuwa ameanza hata kuadapt kwa sababu Ateba hajacheza mchezo hata mmoja. Fred alikuwa akapewa paka jina funga funga. Ila mwisho wa siku za ndani zinasemekana anapishana na Ateba anaenda USM Alger.
Yeah, kwa sababu Fred tulivyomuona mwili wake ni mzuri, ana urefu mzuri. Japokuwa yeye anatufungia vile, yule hajacheza ligi ya Tanzania. Na ndio anakuja kuianza ligi ya Tanzania. Maana tukizungumzia mbovu hajawahi kucheza hapa. Hata tukisema yule pale ndio
Tuendelee.
basi mmoja yeye anaonekana ana upiru sana.
Tuendelee. Ubaya tuendelee.
Wana Yanga wana upiru sana na ubaya ubwela.
Tuendelee.
Umeona bwana? Kwa hata tukiongelea habari ya huyu mchezaji aliyeingia nyumbani kwetu sisi bado tunaye, bado naye anatakiwa aweze kupewa physical ya hapa na ligi ya hapa inaendaje ili akae atulie. Habari ya kule alifunga goli moja, lakini namba yake ni namba gani? Ni namba ya ushambuliaji au ni namba ya ufungaji? Hiyo hiyo atakuja itumikie hapa, na wanaweza akawa wale ndo akawa mabwela wenyewe.
Watu wanasema, msemaji alisema yule anamuona kuwa top scorer wa ligi.
Yaani siwezi kusema kwamba yeye ndo top scorer au vipi?
Wenu, lakini alisema
Ndio alisema Mohamed, lakini sisi tunachokiangalia zaidi, tunachotaka wana Simba, timu yetu ifunge na sio kufungwa mara mbili mara mbili mara tatu, sijui na huyu mtani wetu. Maana mtani huongea jambo pale anapolifanya jambo. Yeye anapambana kupindua msimu huu, wakati huo sisi bado tunao huo msimu mmoja, tunauangalia, tunauachia au tunaushikilia. Ndio maana ya ubaya ubwela. Wewe unataka utupindue kwa falsafa zako na sisi tunakupindua kwa falsafa zetu. Kwa hiyo ngome juu ya ngome, utabaki mto tu hapa.
na kiana
Hapa lazima ubaki mto. Kwa hiyo sisi tunachoangalia timu yetu sasa hivi damu changa, watoto wanakimbia ka umeme. Hey,
hivi tukija hapo hapa hivi, hawa ndugu zenu wanadaiwa sana, wanapelekwa sana kafu, wanafungiwa. Unadhani shida itakuwa wapi?
ndugu zetu bwana, kudaiwa kwao sisi tukisema tuwaongelee na madeni yao wameshazoea, maana sisi tulishazoea. Hata kama tukichukua, angalia sisi wamemchukua Chama, hatujaongea yani ile kusema sema kama wao walivyo, maana tunajua wao waongeaji, sisi sio wasemaji semaji sana kama wanavyosema wao. Tulimchukua kipindi cha nyuma Morrison, wakasema tunamloga tunamloga, achezi mpira achezi mpira, na kweli wakampiga kidude kidogo. Sisi tulivyoangalia tulivyoona tu, mzee Mo vipi bwana, huyu mtoto sinaona alivyo bwana, kwao ameshamloga, tukae naye, amrudisheni kwao, tukae tuwarudishie Morrison wao,
Sasa mlionaje kama akapigwa kidude?
maana si wao wenyewe washasema bwana, huyu mtoto tayari tushamgia mtoto na mtoto ndio huyo aliyembeba. Na sisi tulivyoangalia tukaona kweli inaweza ikawa, maana sisi wenyewe tukimrekebisha bado arekebishiki, tukawapa. Lakini sisi wamefanya usajili na huyu Chama kaanza migomo kipindi Simba imetoka, anaitwa anadai hivi anadai hivi, kumbe huku kuna ubwela wanaofanya wao,
Wameshaweka mzigo.
wanaenda wanamuita, anasaini. Wewe bonge la kesi, tusifafanue watu tukawaamsha, tunasubiri ili tuangalie ni nini tutakachokuja kukifanya.
Tukija hapa kwa Aishi Salum Manula ambaye ni goalkeeper wenu, sasa hivi ameonekana kuwa hana nafasi sana kwenye klabu ya Simba, hususan hata kutambulishwa kwake, alitambulishwa mwishoni. Bana, tuna kipa wetu bana, tumemsahau Aishi Salum Manula bana.
Ujue kikao kinavyoanza, watafungua wenyekiti, watafungua kina nani, watafungua kina nani, lakini wa mwisho ni mgeni mwalikwa mwenyewe. Maana ukimzungumzia Manula sawa anaumwa kulingana, maana ule ni mchezo, unaweza ukatenguka ukafanya nini, ila watu wanataka wewe ucheze tu. Binadamu hawana shukrani, kuna misemo wanasema watu, hata utende mema unayoweza wewe hawawezi wakakupa shukrani. Wenyewe wanataka siku yote usiumwe, siku yote ufanye kazi, na hamna binadamu anayefanya kazi bila kuumwa au bila kupata maumivu. Manula bado mzuri, ni golikipa mzuri. Matatizo yake yaliyompata katika mwili wake ndio yanayosababisha yeye aweze kuwa nyuma.
Watu wanasema sio matatizo bana, ni nani ile kuna bahasha zilipenya, sijui kwa watu wanavyosema za ndani, watu wakaamua kumkalisha bench kidogo kama kumfundisha adabu hivi.
Unajua hata kama una akili ya kufanya kazi, ila utakuwa na akili ya kubeba mzigo, nayo ni kazi pia. Kwa sababu tukizungumzia ni meseji, wao wanataka wawe kama walivyomchukua Augustine Okrah. Alikuja na nani yule dogo? Alikuja Okla, Okwa na watu kibao hapo walikuja wachezaji. Wana Yanga wote walisema hao mmepigwa. Ndio maana nakwambia Simba ni chuo, sio chekechea.
Inaivisha watu.
Yaani sasa tunaivisha, wao wanaponda, kumbe wanataka. Hata sasa hivi tukisema Manula tunakuacha, tutaona kama yule wanaomsifu Mdakamishale kama anaweza akakaa pale, watampitia Manula, watamweka pale. Hii sisi.
Kumbe wanamponda ili.